Ndio, mambo vipi? Comment ça va? Como estás? Uko vizuri? Mimi naitwa Cisco. Karibu na karibu tena nyumbani. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Yanga. Taarifa ni nini? Taarifa ni moto kweli kweli. Wananchi wapewa tahadhari kubwa kweli kweli. Yanga wameshtuka na kuona kwamba kuna mambo yanafanywa si sawa ndani ya klabu yao. Je, ni kweli? Utakwenda kusikia uchambuzi mzuri kutoka kwake Dominic Salamba, mwamba kweli kweli, ambaye leo yuko kamili gado kukuelezea wewe kinaga ubaga juu ya hiki ambacho kinahisiwa na viongozi wa klabu ya Yanga. Brother Dominic, uko vizuri?
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Mzima upo na haulalamiki?
Uzima upo, Mwenyezi Mungu anaendelea kubariki, tunamtukuza.
Okay, ndio.
Ndio.
Bwana, taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini taarifa kubwa kwa sasa ni pale klabu ya Yanga baada ya sintofahamu kuwa nyingi, Young Africans kupitia kitengo cha habari na mkuu wa kitengo hiko amekuja na andiko kubwa linalohusu klabu yao na wanachama wasigombanishwe na wala wasiingie kwenye mtumbwi ambao utafanya shughuli ikawa ngumu kweli kweli. Sasa anawataka wananchi wapunguze kidogo kufuatilia watu ambao watafanya kuwe na mtafaruku ndani ya klabu yao, lakini anaeleza kwa kusema ya kwamba aliwaambia wanayanga ya kwamba kuna kitu kinatafutwa, lengo kubwa ni kuondolewa ule umoja, mshikamano, busara na kuipambania klabu yao. Lakini hakuanza hapa, Ali Shabani Kamwe alizungumza pia akinukuliwa na vyombo vya habari kutoka pale nchini Rwanda akisema ya kwamba ziko mbinu chafu ambazo zinapangwa kuiporomosha kama si kuharibu klabu yao ya Yanga kwenye msimu mpya, na hasa anasema ziko mbinu za wao kufungwa kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Mbinu hizo zimepangwa, amesema anawafahamu vikao hivyo na mambo kadha wa kadha. Sasa kumekuwa na mwendelezo Salamba, huu mwendelezo ndio umenipa mimi mshtuko kuona kwa nini Ali Shabani Kamwe kila siku anazungumza kuhujumiwa, anazungumza kupangiwa njama, anazungumza kutolewa kwenye reli. Unaona hayo kwa upana upi? Au haya maandiko ya Chadema kwenda FIFA na mambo kadha wa kadha yanayoendelea sasa hivi ndio yanakwenda kuleta mshtuko huu kwa klabu ya Yanga?
Mimi nafikiri kwa aina ya mpira wetu na mashabiki wetu na tamaduni zetu sio kitu cha ajabu kuweza kukisikia. Ingekuwa kama Uingereza, South Africa, Egypt na sehemu nyingine tungeshtuka kwamba ni kitu cha kustua, lakini kwa tamaduni zetu, mazingira yetu ya mpira wetu ni kitu ambacho kinaweza kikawastua sana wanayanga wenyewe, kwa sababu sio kitu ambacho kinawatia furaha, kiweza kwenda kuwajengea hofu na kuwafanya waweze kuwa na tahadhari.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini kwa sisi ambao tumezoea mpira wa Tanzania ni jambo la kawaida.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu siku zote maslahi, furaha ya wanayanga haiwezi kuwa maslahi na furaha ya wanasimba. The same vice versa is true, kwa maana kwamba na Simba wakiwa kwenye wakati mzuri, Yanga hawezi kuwa na furaha.
Very sure.
Lakini kutokuwa na furaha ni kitu kimoja, lakini nini unafanya baada ya kuwa na kutokuwa na furaha ni jambo lingine.
Very sure. Okay. Jambo lingine.
Mimi nafikiri bado tupo kwenye wakati ambao tunaamini zaidi kwenye propaganda na mambo ya tofauti. Mimi mwenyewe nimepata bahati katika magrupu mchanganyiko ambayo tupo ya WhatsApp kuona baadhi ya jumbe ambazo zimeandikwa na watu ambao wanaodhaniwa ni mashabiki au wanachama klabu ya Simba wakizungumza nini waweze kufanya kuhakikisha kwamba aidha wanaweza kwenda kupunguza ubora wa wachezaji wa Yanga na pengine Yanga iweze kupoteza, au hata kuweza kuandaa baadhi ya timu moja iweze kushughulika na Yanga na mechi ya Angola, nyingine ashughulikie mechi ya Simba, mengine Yanga wasiingie hatua hata ya makundi.
Yeah. Okay.
Ziko hizo vitu, na pengine wenyewe Simba nao wanaweza wakawa na vitu kama hivyo ambavyo wanapata kutoka kwa watu wa Yanga.
Ya Yanga. Okay.
Sasa unaweza kuona kwamba namna gani tuko mbali sana na mpira wa kisasa. Yaani na hiyo ndio mimi kwa kelele yangu kila siku nikipiga kelele kwamba ifike hatua mpira ni mchezo wa uwekezaji, mpira ni sayansi kama sayansi nyingine, kwamba ukiwa unawekeza pesa, ukawa una uongozi mzuri, ukawa na watu wazuri wa kuweza kufanya scouting, wakatafuta wachezaji, ukawatengenezea mazingira mazuri ya ushindani, utapata matokeo.
Yeah. Very sure. Very sure. Okay.
Hakuna shortcut. Lakini sisi bado tupo kwenye zile zana za kuamini kwamba unaweza ukachukua socks ya mchezaji, ukachukua kiatu cha mtu, ukachukua si nywele zake, ukaenda pale kiwanjani pale ukachimba, ukachukua vitu gani vitakusaidia. Hivyo vitu havina msaada.
Yeah.
Ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviamini wakati mwingine na vimekuwa havitusaidii, na ndio maana unakuta tumekuwa tuna malalamiko mengi ambayo si ya kimpira, lakini pia ile inafanya tuweze kufubaza ubora halisi. Yaani leo hii inafika hatua watu hatuamini katika kusajili. Yaani baada mkae muweze kuona timu yenu ina changamoto gani, kwa mfano labda mna nini, mnakosa kitu gani, labda kwenye usajili.
Yeah. Yeah.
Je, mnasajili watu wa kawaida kwa sababu mna nguvu ya kiuchumi, au kwa sababu hamna watu ambao wazuri wenye weledi wa kuweza kwenda kuwasajilia, au kuna watu wanapiga? Yaani mambo ya msingi kuangalia, wewe unaangalia tu kwamba tumesajili Alafu namna kwenda kufifisha timu nyingine ili iwe njia ya wewe kuweza kuwa bora.
Yeah.
Kumbe hujui ukienda kufifisha na wewe unaendelea kutokuwa bora. Kwa hiyo alichokifanya Ally Kamwe, amejua kwamba ndio mpira wa Tanzania ambavyo upo.
Okay.
Na amejua kwamba mambo haya yapo katika swala zima la tasnia yetu. Ingekuwa mashabiki wa Yanga pengine hawana hizo tabia na wenyewe pia za kuweza kuwaza hivyo, asingeweza kuzungumza, ila amejua vitu hivi vinakuwepo. Kuna wakati unakuta hata yanakuwa yanapangwa magrupu ya hizi timu, pengine labda grupu hivi au kuna mechi ya mtoano na timu fulani, basi unakuta yale majina ya kikosi kizima cha timu pinzani unakuta kinatembea kwenye magrupu ya WhatsApp.
Yeah.
Bana, hii ndio timu yao kutoka Msumbiji, kutoka Angola, kutoka wapi. Kwa hiyo tukafanyie kazi. Sasa unaweza ukaona yaani timu itoke South Africa, kikosi kizima kile nyinyi mkichukue mwende sisi Sumbawanga sijui wapi mkifanyie kazi. Ni mambo ambayo ni very local na very primitive ambayo uhalisia wake saizi haupo.
Okay.
Naona haupo. Kwa hiyo amezungumza kwa sababu ameona kweli hivyo vitu vipo na kuna mazingira yapo, na kwa sababu mazingira yana exist ndio maana akaamua kuvizungumza, sababu akijua kwamba vimekuwa vikichukua nafasi kubwa na kuweza kuwa na sehemu kubwa. Mara ngapi tumeshuhudia timu zikihama viwanja kwa maana tu tunahujumiwa, tunahujumiwa pengine kwa vitu vinafanyika na mambo kama hayo.
Mara kadhaa. Yes.
Kwa hiyo maana yake hatuko serious kwenye kuwekeza kwenye pitch moja kwa moja, lakini nguvu kubwa iliyofanya timu nyingi zipate matokeo iko nje ya pitch ambayo imekuwa na nguvu.
Yeah. Ya pitch.
Kwa hiyo mengine ni kama tu ni geresha fulani. Kwa nafikiri ifike hatua mashabiki wa soka, ifike hatua viongozi wetu na watu mbalimbali waweze kuona kwamba ni wakati wa kwenda kwenye mpira wa kisasa.
Ndio. Okay.
Timu zimeanza kubadilika, kwa hiyo tuelekee huko badala ya kuanza kustick kwenye mambo ambayo wakati mwingine yaturudisha nyuma na kutufanya tuonekane watu wa ajabu.
Mtazamo wako kwa namna ambavyo unalifahamu soka la Tanzania, lakini uelewa wako umekuwa mpana kwenye haya mambo ya mpira wa miguu, unafikiri ni rahisi kiasi hicho kama anavyozungumza Ally Kamwe ya kwamba wanahujumiwa, lakini pia kuna watu plani zao ni kuondoa kabisa kwenye mashindano na kuwafanyia vitu vibaya, na ndio maana amezungumza mengi kwa sasa anaendelea, ikiwemo ile barua ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda FIFA, lakini pia ikiwemo pia mipango ya wao kutolewa kwenye hatua za awali kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia anazungumza hata kufungwa na Simba, iko mipango ambayo inatengenezwa ili wafungwe kwenye ngao ya jamii. Unafikiri ni rahisi kiasi hicho watu kutengeneza propaganda na kuitoa mchezoni timu kubwa kama Young Africans ambayo imewekeza mabilioni of money kwenye usajili?
Ndio sio kwamba ukiona anazungumza maana yake analijua soka la Tanzania jinsi lilivyo.
Sawa.
Anajua namna soka letu lilikuwa likiendeshwa. Kwani kuna mara ngapi tumesikia timu zikihujumiwa katika mazingira kadhaa?
Mara kadhaa.
Mara ngapi tumeweza kuona wakati mwingine waamuzi wakiwa sio fair, wakiweza kutoa matokeo ya kushangaza na timu zikapoteza.
Yes.
Tumeshaweza kusikia. Mara ngapi tumeweza kuona labda maeneo fulani yakitokea mambo ya tofauti. Tumeweza kuona. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo. Na mimi nikasema kwamba kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mpira wetu, mashabiki wa soka, wadau wa soka, tuache vitu havina msaada mkubwa.
Yeah.
Leo utafanikiwa kumfanya Yanga asifike nusu fainali au robo fainali, aishie makundi, alafu unafika wapi? Then what next? Basi kitu pekee cha kufanya kama Yanga amesajili Balla Conte, kama Yanga amemchukua Hassan Koma, kama Yanga amemchukua Ndibweli, kama Yanga amemchukua sijui labda ni Dumbia, kama Yanga sema amemchukua nani, na wewe pia ni kuangalia wachezaji wenye ubora zaidi ya hao, ili uwe na timu kubwa yenye ushindani, ili uwanjani kiende kikawake.
Yeah. Okay.
Hiyo ndio namna ya kuweza kumpita, ndio namna ya kuweza kukomeshana. Lakini ambao mengine bana kwa yanatokea hayatujengi, yaani yanakwenda kutufifisha, kwa sababu mwisho siku utakwenda kufanya kile ambacho kilikuwa kiko bora kishindwe kwenda kuonekana, kwa sababu tuna mambo ambayo ya Kiswahili ambayo wakati mwingine hayana maslahi mapana ya mpira wetu. Kwa hiyo nafikiri kwamba amezungumza ni kitu ameweza kuwapa mashabiki wake, wapenzi wake, wanachama wa klabu ya Yanga waweze kuwa na alert na wao waweze kuwa macho, manake kuwa macho na wao waweze kuwa against hivyo vitu, na wengine wanakwenda mbali na wao pia wanaweza wakafanya kama hayo hayo kwa upande wa ngapi wa pili.
Yes. Yeah.
Ndio maana wakati mwingi timu hizi kubwa zikiwa zinafungwa ni ngumu kuweza kuona watu wakisifia ubora wa timu pinzani.
Ni kweli.
Wanaanza kuhusianisha na vitu vingi sana. Mara mechi ilikuwa Jumamosi, mara muda ulikuwa hivi, mara mvua ilinyesha, mara yaani mambo ukiangalia hayana uhusiano wa moja kwa moja.
Moja kwa moja, yes.
Bado tupo chini. Ndio nikasema kwamba cha msingi yatupasa fike hatua tujikite katika kuhakikisha kwamba timu zetu zinakuwa zina ubora unaofanya wakapate matokeo na si vinginevyo. Tujikite kuangalia usajili uliofanyika una reflect na malengo tulionayo. Tujikite kuangalia mchango wa wanachama huko kwa sehemu gani katika kuhakikisha kwamba Inapata matokeo. Tujikite kuangalia wadhamini wa wawekezaji tulionao wanafanya majukumu yao kwa 100%. Tujikite kuangalia kwamba pesa inayotengwa inakwenda kama iliyopangiwa. Tujikite kuangalia anayesajili ana ni percent, ana mambo ya msingi ya kuyaangalia ili kutengeneza timu zenye ushindani. Lakini kinyume na hapo, tutakuwa tunaangalia mambo ambayo kimsingi bado hayatusaidii na wakati mwingine yanakwenda kutufubaza na kuona timu zikiwa hazipandi.
Okay.
Ni ile mwenzako kuona anataka kuendelea na mvuta shati yote mbakie nyuma. Hasa kesho nani ambaye atakuja kusaidia mwingine.
Ndio. Bwana, ni swala la fitna, hujuma, chuki binafsi nyingi kwelikweli zimejaa kwenye mpira wa Tanzania. Hiko ndicho ambacho anakizungumza Ali Shaban Kamwe, ndicho ambacho anakiona kinafanywa ndani ya klabu yao ili tu waweze kuteleza na wasifanye vyema. Lengo ni nini? Kuipoteza kwenye ramani klabu hiyo ya mpira wa miguu yenye makazi yake maeneo ya Twiga na Jangwani, Dar es Salaam, Tanzania. Lengo pia ni kuhakikisha ya kwamba haifanyi vyema hata kwenye mashindano ya kimataifa. Salama, swali dogo lenye maana kubwa sana ambapo nafikiri watu wengi wanataka wafahamu hii. Unafikiri chuki hizi ambazo Ally Kamwe amekuwa akiziimba wiki nzima sasa, wanahujumiwa, wanatengenezewa vitu ambavyo visivyofaa, chanzo chake ni nini? Na ukitazama hasa kwenye mpira wa miguu, nini hasa kinalengwa kwenye klabu ya mpira kama hii ambayo ni mamilioni ya watu, ndipo ilipowekeza furaha zao? Na kama ni timu baina ya timu, kwa nini ushindani wao usihamie kwenye pichi pekee?
Nafikiri kinatokana na chanzo ni ubora Yanga walionao. Yanga ameweza kudominate, alafu hakuna dalili za makusudi za kuona kwamba Yanga anakwenda kushushwa. Yaani ukikaa uone nani ambaye anakuja kumshika shati.
Okay.
Kwa hiyo katika zile njia za kawaida kwa maana ya uwekezaji, usajili wao kwenye kila msimu, mafanikio walionayo, timu yao wanapozidi kuijenga, wanaona kila siku ikiwa inapiga hatua kuelekea kwenye eneo ambalo liko sahihi.
Kabisa kabisa. Yes. Ndio.
Kwa hiyo watu wamekaa kuona kwamba ni ngumu, itachukua muda mrefu sana kuweza kufikia ubora au kuweza kuwapita katika ubora wao.
Very sure.
Cha kufanya tutafute njia za shortcut.
Yeah.
Ndio haya sasa unaweza kusikia. Kwa hiyo maana yake katika hali ya kawaida Yanga amethibitisha kuweza kuwa na ubora ambao usiomithirika, ubora ambao unawafanya waendelee kung'aa kwenye kila eneo. Sasa badala ya kukaa chini na kuweza kuona watoto wanafanyaje, sisi tunakosea wapi, nini kifanyike, kipi ambacho tufanye wao wanafanya, tuweze kujifunza, pengine kesho na kesho kutwa tuweze kufikia kwenye ubora wa juu.
Yeah.
Tunaingia kutoka njia ambazo si za kimaendeleo na badala yake tunakwenda kufifisha sawa mafanikio ya soka ambayo kimsingi yamekuwa ndiyo chachu ya maendeleo ya timu ya taifa. Kwa hiyo kinachokiwa ni kwamba ni kuachana na hizo zana, lakini pia viongozi wa hivi vilabu waweze kubadilisha mentality za mashabiki wao na wapenzi.
Okay.
Hata kwenda kwenye mikutano yao wazungumze mambo ambayo yenye tija kupelekea timu hizi ziweze kufikia malengo makubwa. Lakini ukienda hata kwenye mikutano, whether iwe ni ile mkutano maalum, mkutano wa kawaida, mengi ambayo yanakuwa yanazungumziwa ni kejeli na vijembe kuhusiana na timu nyingine na mafanikio ambayo hayaakisi.
Yeah.
Kwa hiyo watu kutoka wanakuwa na zile perception kuona kwamba huo ndio mlengo wetu. Lakini kama ingefika hatua mnakwenda kwenye vikao vyenu, mnakwenda kuwa na mjadala, nyinyi mnalalamika timu haifanyi vizuri.
Okay. Ndio.
Mpaka saa hizi tuna wanachama wangapi? Wangapi wamechangia? Mmechangia nini? Kwa nini hamchangii?
Ndio.
Mwaka jana tumetoa jezi kiasi fulani, mbona hamkununua zote? Haya yalikuwa ni mambo ambayo ya kuwafanya watu waone na wao wana role. Timu ikiwa kiwanjani, mbona hamji kwa mechi za mechi kwanza kuangalia mechi, mbona wanakuja wachache? Kwa hiyo kuna aspect nyingi, kuna department nyingi ambazo wanaweza wakafanya kazi kwenda kuongeza nguvu ya makusanyo ya klabu ili ifike hatua tuweze kuona bajeti ya Simba na Yanga kwa msimu ambao tumeandaa bilioni 50 bajeti ya mwaka, kwa sababu unajua kwamba una mashabiki zaidi ya milioni 20 milioni 30.
Yeah. Okay. Yes.
Umewezaje kuweza kutanish mashabiki kwenda kwenye pesa? Na leo Yanga wanapambana na issue ya tofali ya ubingwa, wanataka at least wapate wanachama ngapi? Milioni 1, ambao kimsingi wakitoa shilingi 24,000 maana yake wanaenda kutengeneza bilioni ngapi?
Milioni 1.
24.
24.
Sasa hayo ndio mawazo positive ambayo yanatakiwa yaweze kuingia kwa wanachama, yaweze kuwa sehemu maisha yao, wajue kwamba wao wana role moja kwa moja ya hii timu kupata matokeo. Uone kwamba kama hujatoa 24,000 basi ni mhujumu wa klabu, lakini kesho na kesho kutwa usije ukatoka kwanza kulalamika kocha kai timu umechangia shilingi ngapi? Naona huyu sio wewe unajua nini? Kwa hiyo wakati mwingine wanaosajili wanakuwa wana nguvu, wanaosajili wanaweza kufanya yote kwa sababu wewe huwezi kuwauliza.
Ndio. Kabisa kabisa.
Wewe unakwenda kuuliza mtu amesajili kikosi kizima, unamuuliza basi umeshuhudia so far, wewe uchangia nini?
Ndio.
Katika waliowaleta wamekuja pale anaamua kuondoa. Lakini kama mkiwa party, kama ile 51% wanachama ikawa iko very active, manake mna mazingira ya kukaa na kuzungumza na kukemea na kuonyesha vidole viongozi kwamba hapana, hapa mwekezaji unatuibia, hapa kiongozi unatuibia.
Ndio. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu sisi tukiangalia katika bajeti hii ya usajili tulikuwa tuna bajeti let's say ya bilioni 27. Kama klabu, kama wanachama tumechangia bilioni 16. Wewe umetoa bilioni 11. How comes timu ikawa katika ubora huu?
Haya ndio mambo ya kwenda kuzungumza.
Okay.
Tuna mpango baada ya miaka 5 tujenge kiwanja. Kwa hiyo tunaomba kwenye kila ada hela ya ada ya mwaka ambayo tunakuwa tunachanga, badala ya kutoa shilingi 24,000 kwa maana ya ada ya mwaka, tutoe shilingi 30,000 ili hii shilingi 6,000 iwe ni sehemu ya kwenda kuanikiza katika ujenzi nini wa kiwanja.
Ndio. Ndio.
Hii project iendeshe kwa miaka 5.
Kiwanja. Yeah.
After 5 years itakuwa tuna makusanyo ambayo yatakwenda kutusaidia kwenda kuanza ujenzi wa kiwanja. Hayo hiyo ndio positive mind ambayo tutakuwa nayo. Au wote sikiliza, tutakuwa tunatoa shilingi 24,000 na wale wengine watalipa 48,000. Hii moja ni kwa ajili ya uwanja. Hii style itawekwa tumeweka miaka 3.
Ndio.
Hizo ndio fikra ambazo tunatakiwa watu waweze kuwa nazo katika maendeleo ya timu ambazo kwa sehemu kubwa zinamilikiwa na wanachama.
Okay.
Lakini kukaa tu vijiweni, tambo nyingi, ukaenda kumsachi hata kadi ya timu hana. Kama kadi anayo hajalipia hata miaka 5. Ukimwambia una jezi ya Simba ya Yanga ya msimu wa karibuni hana, jezi ambayo alikuwa bure na shangazi yake mjomba wake huko nyuma ndio anaweza kuitumia. Na unakuta ana makelele mengi sana kwenye mtandao. Kazi yako unakaa mbele kwa Dar es Salaam, unakaa tu kwenye SALAMBA, tena akisha post tu umeweka matusi.
Kila tusi.
Wewe timu gani Simba, mwambie una kadi ya Simba? Hana.
Hana.
Ushawahi kuiona Simba? Hana.
Hapana.
Ushawahi kuona skati ya Simba? Hana.
Hapana.
Kwa hiyo nafikiri ni mindset ambayo haitusaidii.
Okay.
Lazima tuweze kutanishi haya matusi yao, komenti zao hazina msaada wowote.
Kabisa.
Mtakaa mtaanza kushindana, mimi sisi na followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram sisi na members milioni 8, wanakusaidia nini?
No.
Yaani ndio una followers milioni 8, haya milioni 10, wanakusaidia nini?
No.
Inatakiwa utuambie una milioni 10, milioni 10, alafu tuambie nini, yaani wana mchango gani kwamba milioni 10 katika milioni 10 wametusaidia kuweza kutengeneza bilioni 50
Okay.
ili uweze kuendesha klabu.
Kuendesha klabu ya.
Kwa nafikiri hata viongozi wa hizi klabu wanatakiwa wabadilishe mtazamo. Hawa mashabiki wa Waoya hawana msaada. Sawa, wapo tu kwa ajili ya kutuliza au kuchagiza mazingira, hali ikaa sawa, mambo yanakwenda vile.
Yeah. Vile vile. Bwana Dominic SALAMBA huyo, wewe unasikia namna ambavyo amejaribu kufunguka kinaga ubaga, amezungumza vizuri kweli kweli. Wewe ambao ulikuwa nasi sako kwa bako, nikupongeze kwa jitihada kubwa za kufuatilia madini kutoka kwake Dominic SALAMBA. Yasiokuwa na shida wala shaka yoyote. Lakini madini haya bwana pia wakati unayapata lazima ufurahie maisha. Utafurahiaje maisha kama hujatengeneza okoto? Tunaukaribisha basi kwenye nyumba ya ufalme wa maokoto, kwenye ufalme ambao hauwezi kufanya ukasikitika, ufalme ambao unaweza kugeuza maisha yako kwa sekunde tu baada ya kuitwa Nalinga, na watu wanabadilisha jina la kwanza pale inaanza Tajiri Nalinga.